Akiba pekee haitoshi. Kuna adui anayeitwa inflation ambaye kila siku anakula thamani ya pesa zako kimya kimya. Katika video hii ya kina, tutazungumzia inflation ni nini na inavyofanya kazi, kwa nini akiba peke yake haitoshi, hadithi ya Juma na jinsi alivyojifunza somo kwa uchungu, njia za uwekezaji zinazokulinda dhidi ya inflation, hatua za kuchukua sasa hivi ili pesa zako zikue. Kaa karibu. Hii inaweza kuwa video muhimu zaidi utakayoitazama kuhusu fedha zako. Unajua, kuna adui hatuoni kwa macho, hatusikii sauti yake na hatupati taarifa anapokuibia. Lakini kila siku anapunguza thamani ya pesa zako. Adui huyu anaitwa inflation. Kuna msemo unasema, hata usipofanya chochote, pesa zako zinapungua thamani kila siku. Leo kwenye Pesavibe tutachambua sura ya pili ya kitabu cha Money Works na kuelewa jinsi inflation inavyokula akiba zetu pamoja na jinsi tunavyoweza kujilinda. Lakini zaidi ya hapo, nitakuhadithia kisa cha Juma, kijana ambaye alipoteza sehemu kubwa ya akiba yake kwa sababu hakumwelewa adui huyu. Inflation ni ongezeko la bei za bidhaa na huduma kwa muda. Wakati bei inapanda, thamani ya pesa inapungua. Hii inamaanisha kwamba leo shilingi 1,000 inaweza kukununulia kilo 3 za sukari, lakini miaka 5 ijayo labda itanunua kilo 1.5 pekee. Kwa kifupi, inflation ni kama mchwa wanaokula mbao taratibu. Huwezi kuwaona kwa macho kila sekunde, lakini baada ya muda unashangaa nyumba imeharibika. Mfano wa moja kwa moja. Kama unapata mshahara wa shilingi milioni 1, halafu kila kitu sokoni kimepanda bei kwa 10%, ni sawa na mshahara wako umeshuka kwa 10% kimya kimya. Tatizo ni kwamba benki nyingi zinatoa riba ndogo. Tuseme benki inakupa 3% kwa mwaka, lakini inflation ni 6%. Unadhani unakuwa, kumbe unapungua. Ni kama kupanda ngazi huku kuna mtu anakuvuta chini. Utapanda hatua moja juu, lakini unashushwa hatua mbili chini. Mwishowe utabaki pale pale au chini zaidi. Juma alikuwa kijana mwenye bidii sana. Alipata kazi nzuri baada ya chuo na aliamua kuwa makini na fedha zake. Akaweka akiba benki kila mwezi, milioni 1, milioni 2, kila akipata bonus akaweka benki. Baada ya miaka 10, Juma alijivunia kuwa na zaidi ya milioni 20 kwenye akaunti ya akiba. Aliamini ameshajihakikishia usalama wa kifedha. Lakini wakati huo huo, bei ya nyumba, gari, hata bidhaa za kawaida kama mafuta na chakula zilipanda mara 2 hadi 3. Miaka ile aliyokuwa ameweka milioni 1 ingeweza kununua kiwanja kizuri, lakini sasa baadhi ya maeneo yaliyokuwa yakiuzwa kwa bei ya chini, hata robo ya kiwanja haipatikani kwa pesa hizo. Juma alishangaa, ni kuwaje mimi nimeweka akiba zote hizi, lakini leo hii thamani yake inanunua vitu vichache zaidi? Hapo ndipo akagundua ukweli mchungu. Hakuwahi kupoteza pesa kwa maana ya kuporwa, bali inflation ilikula thamani ya pesa zake kidogo kidogo kwa miaka mingi. Kwa huzuni, alijiona kana kwamba amepiga hatua kubwa ya kifedha, lakini bado yuko nyuma. Ndipo akaanza kusoma kuhusu uwekezaji na akajifunza kitu kimoja muhimu: akiba pekee haitoshi. Lazima pesa zifanye kazi. Suluhisho la Juma na suluhisho letu sote ni uwekezaji. Uwekezaji ndiyo njia ya kufanya pesa zako zikue haraka zaidi kuliko inflation inavyokimbia. Hisa au stocks hupanda thamani kwa muda mrefu. Mutual funds zinaeneza hatari na kutoa faida bora. Ardhi au real estate, mali isiyohamishika yenye thamani inayopanda. Dhahabu na metal adimu, kinga ya mfumuko wa bei. Fikiria inflation ni kama mbio. Yeye anakimbia kwa kasi ya kilomita 5 kwa saa. Ukiweka pesa benki tu, unatembea kwa kasi ya kilomita 2 kwa saa, utabaki nyuma.
Lakini ukiwekeza kwa kilomita 10 hadi 15 kilomita, utamshinda kila mara adui yako. Hadithi ya Juma inatufundisha kitu kimoja kuu: akiba pekee haitoshi, lazima tufanye uwekezaji. Kwa sababu mwisho wa siku, pesa zako zikilala benki, inflation inazila taratibu. Lakini pesa zako zikiwekezwa, zinakuwa na kulinda dhidi ya hasara ya kimya kimya. Leo jiulize swali moja. Je, pesa zako zipo upande wa Juma kabla hajajua ukweli, zikikandamizwa na inflation, au upande wa Juma baada ya kujifunza kukua kupitia uwekezaji? Uamuzi ni wako. Kumbuka, pesa zako lazima zifanye kazi kwa bidii kuliko unavyofanya kazi. Asante kwa kutazama PesaVibe leo. Ikiwa umejifunza kitu kipya kuhusu inflation na akiba, tafadhali like, share na usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zetu zinazofuata. Na kwenye comments niambie, wewe binafsi umewahi kuona bei ya kitu fulani ikapanda kiasi kwamba akiba yako ikashindwa kufikia malengo? Hebu tushirikiane uzoefu.